Sasa hivi ni Zilizobamba, lakini Zilizobamba leo itabidi nimkaribishe kwa utofauti kabisa ndugu yangu Ali Bakari Mufti. Nitakuwa nasogea pale, lazima watu kidogo utembee kidogo. Vipi? Sogea hapa. Lazima
Ah, unajua unajua
na hapa Bayona. Yes. Tumkaribishe Ali Bakari Mufti kwa wakati huu hapa. Mufti, karibu katika Zilizobamba hapa mitandaoni. Tusalimiane kwanza. Awali ya yote tusalimiane.
Tusalimiane kwanza.
Hiyo kwa jambo jema sana kuweza kujumuika na wewe.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ya, nimefurahi pia, nimeona leo muonekano wa kitofauti kidogo katika kipindi cha Viwanjani.
Ndio.
Nimefuatilia tangu kinaanza, kiukweli muonekano ni very amazing, naweza kusema superb kabisa, kiboko kabisa.
Superb kabisa. Kwa hiyo watozi wetu tuwapatie kongole.
Yes, kongole kabisa katika akili. Naona bwana, hichi kipindi sio kidogo, nikwambie tu. Yaani mtu akimisi kipindi cha Viwanjani kuna namna lazima kuna kitu kinapungua. Naam.
Sawa, karibu sana. Tuanze kupita katika Zilizobamba mitandaoni.
Zilizobamba.
Yes.
Haya, sawa. Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni. Tuone na kwenyewe huko kuna habari gani. Yes, hiyo ni picha ya Young Africans kwa maana ya kocha Pedro Gonçalves akiwa na nahodha msaidizi huyo Dickson Job. Kwa namna picha ilivyo na majukumu ambayo yapo mbele yao, unaweza ukaelewa ya kwamba kuna hali gani katika kambi ya timu ya Young Africans, si ndio?
Yes.
Utulivu wa hali ya juu, kusikiliza maelekezo, na huyu ni nahodha msaidizi, bila shaka anapokea maelekezo na kisha anayapeleka kwa wachezaji wenzake. Huyo ni Dickson Job na timu ipo Alexandria.
Jijini Alexandria.
Alexandria. Nyinyi mliopita pale Misri bila shaka mnaweza mkatamka vizuri kabisa majiji ya nchi ile, sio?
Nadhani kama kuna historia pia katika ule mji wa Cleopatra. Miongoni mwa walikuwa ni wana ushawishi na jiji la Alexandria.
Okay, sawa sawa.
Fuatilia hiyo.
Basi nitafuatilia. Kwa hivyo Al Ahly, nimesikia katika mitandao ya kijamii kwamba Al Ahly wana plani kusafirisha mashabiki kwenda kule kutoka Cairo.
Yes, kwa sababu hawachezi Cairo. Mara nyingi Al Ahly wamezoeleka kucheza katika uwanja wa Cairo International, kwa wanaenda kucheza Borg El Arab.
Yes. Okay.
Kwa kuna taarifa kwamba watasafisha kama basi kama sio 10 au 14 hivi kwa ajili ya kupeleka mashabiki kule. Ni masaa kama 4 hivi kuelekea kule.
Okay.
Kwenda Young Africans waliweza kutumia kuelekea Alexandria.
Haya. Yes, hayo ni ya Yanga na wenyewe wakisema maelekezo ya boli. Haya, tuende katika posti nyingine tuone kuna habari gani. Hii hapa ni Ali Kamwe ama meneja habari na mawasiliano ya Young Africans akisema ukitazama hiyo picha na caption sasa, anasema hapa hapa kwao kitu kimoja ninachokiamini kutoka kwa wanajeshi wetu kitapigika, kama hakitapigika tena, ameweka na alama ya ngumi. Sasa sijui na yenyewe zitahusika, lakini kikubwa ni kile ambacho kinaenda kutokea katika mechi hiyo. Ni kesho Ijumaa, sio?
Ni kesho Ijumaa.
Majira ya saa 1 usiku. Ya.
Ni kesho Ijumaa saa 1 usiku.
Ndio.
Nadhani hii picha ina maana kwa sababu pasi ambayo alipiga dhidi ya Prince Dube alipiga Mudathir Zanzibar Na FAR Rabat
Ile Zanzibar pale wakicheza na FAR Rabat, sio? Ambayo kiukweli ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kama Young Africans wangeweza kuibuka washindi kabisa katika mechi ile na kuchukua pointi 3, sio?
Nataka nishangae Mufti upasahau Zanzibar.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Ati Zanzibar hiyo ndio kama Mbinga na Michael Hyera.
Itakuwa ni makosa makubwa sana. Sema leo Rashidi kamuua sana Michael Hyera. Ni kama alikusanya hivi ya mwezi mzima akiwa likizo. Haya, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa Young Africans akizungumzia mechi ya kesho ambayo utaipata kupitia Azam Sports 1 HD kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Burudani ni mwendo wa burudani tu, tumetoka kwenye AFCON tunakuja kwenye ligi ya mabingwa yani bwana, Tanzania huwezi ukaisahau. Yani huwezi ukakaa usizungumzie Tanzania katika masuala ya mpira, sio?
Hamna kupumzika.
Timu 4 zipo katika hatua ya makundi katika michuano ya CAF, sio?
Nani anaenda robo finali?
Inawezekana zote. Tuende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally ameandika mkeka kidogo kwa haraka haraka. Sheikh Said, unaniruhusu nisome kwa uchache kwa haraka haraka?
Nakuruhusu.
Anasema 2023 mnyama kapoteza mechi 2 za makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya na Raja Casablanca. Mechi ya tatu dhidi ya Vipers, wana Simba tukaanza safari ya kilomita zaidi ya 1600 kutoka Dar es Salaam hadi Jinja Uganda, mwendo wa saa takriban 49 kwenda kupigania Simba yetu. Hatukukaa kinyonge kisa tumepoteza mechi 2 na hatukukata tamaa, bali Tukaingia vitani kuipambania Simba yetu.
Ahmed ndo anazungumza, sio wewe sasa.
Anazungumza Ahmed. Sio mimi, mimi simo Simba yetu.
Sawa, unaweza kuendelea. Au ulivyosema Simba yetu, ndio maana nikawa nasisitiza Ahmed.
Huyo ni Ahmed. Ya, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Sawa,
Katikati ya vita hautakiwi kutia huruma wala kuleta unyonge, kwani machozi hayamtishi mpinzani. Vita ikiwa ngumu hautafuti sababu ya kuikimbia, bali ni kuongeza nguvu ya kupambana.
hautafuti.
Tunakwenda Tunisia kwa spirit kama tuliokwenda nayo Uganda, kurejesha matumaini ya mnyama kwenye ligi ya mabingwa. Unadhani ni ngumu? Swali hilo anauliza Ahmed Ally, anasema unadhani haiwezekani? Hakuna lisilowezekana kwa Simba Sports, insha Allah. Sawa. Paragrafu ya mwisho anasema let's go wana Simba, tuwaunge mkono wachezaji wetu, tuwape comfortability ya kufanya kazi, na kubwa zaidi tuwaombee. Comfortability wanaipataje wachezaji wa Simba kutoka kwa mashabiki?
Malizia mstari wa mwisho hapo
Mstari wa mwisho kabisa anasema insha Allah tutavuka. Huko ni muhimu, kama ningeacha angenipigia simu bwana, hujaona huo mstari?
sasa. Hapo umeelewa hapa. Inshallah tutavuka, inshallah tutashinda.
Aha, yes.
Ibidi iweje hapo?
Hii ni mechi ya tatu. Hii ni mechi ya tatu, si ndio bwana? Waanze kushinda kwanza ili kurudisha matumaini.
Au Mufti unaonaje? Inshallah tutavuka, inshallah tutashinda.
Hivyo hivyo nafikiri ianze kwanza, inshallah tutavuka. Nini tutashinda? Maana wakishashinda kwa mfano kesho kutwa hiyo inaanza kurejesha matumaini ya kuweza kuvuka, ambayo ndio ameweka mwisho huko nafikiri. Kwa maoni yangu. Au unasema?
Au hii tutavuka kipindi. Maana kuna wimbo mmoja tu kipindi kipindi. Aliyenichilibicha. Tuendelee.
Hii kigumu umeongeza. Naam. Unafikiri unadhani ni ngumu? Unadhani haiwezekani? Ndio hiyo inshallah inaingia.
Bayona anabaki na msimamo ule ule.
Kwenye ukweli
Aliyenichilibicha
Ndio.
anikilimue.
anichilibue.
Na hiyo lafudhi inayozungumza bila shaka Ahmed inamuhusu. Sasa inatokea kusini. Sawa, yes, huyo ni Ahmed Ally. Kikubwa ni anatukumbusha yale ambayo Simba wameshawahi kuyafanya yasiyowezekana, wakati watu wakiamini Simba imekata tamaa, Simba amelala, Simba ikawa inaamka. Kwa hivyo anatukumbusha tu 2023 alifanya nini. Hawa ni TRA. Tuliwahi kujadili kwamba
Huyu ni nani?
tunahitaji ni nani?
Ama hiki ni nini?
Ni nini? Kwa sababu tunajua kule wale mashujaa ni sokwe, na tunajua wale sokwe ni anawakilisha kitu gani kule Kigoma kuna mambo ya sokwe na vitu Gombe kule na vitu vingine.
Gombe, hifadhi ya Gombe.
Lakini hapa bado hatujapata majibu, lakini wao wanaendelea kutumia.
Ndio.
Bila shaka watatusaidia tu. Lakini nini wameandika? Wanasema mwenzake kala sita, yeye analala tu. Kuna mechi kati ya, na huyu ukitazama vizuri hii picha ni Khalidi huyu. Sio Khalidi Chukuchuku au
Anataka kufanania.
anataka kufanania ndio. Like, wana mechi kati ya TRA United dhidi ya Singida, dhidi ya KMC, kumradhi, dhidi ya KMC katika mechi ya NBC Premier League. Kwa hivyo mwenzake kala sita, yeye analala tu. Sasa mbona kama vile unarusha jiwe moja kwa ndege wawili. Haya, unamgusa wa sita na unamgusa huyu anaenda kukutana naye. Twende kwenye posti nyingine tuone kuna habari gani, lakini hiyo ni mechi ya NBC Premier League. Twende haraka haraka. Hawa JKT Tanzania baada ya kushinda dhidi ya Singida Black Stars hawawezi kukaa kimya hata kidogo. Wanasema huyu ukimwangalia ni Ramadhani Chalamanda, picha hiyo. Anasema kwa huyu Ramadhani Chalamanda niwekewe, anasema niwekewe na Edwin van der Sar. Bila shaka mashabiki wa Manchester United wanamkumbuka akiwa kwenye ubora wake, ama unaweza kusema akiwa katika prime time. Na mchagua Chalamanda. Kama hamtaki basi waulizeni Singida Black Stars au ni JKT Tanzania. Twende haraka tumalizie na nyingine tuone kuna habari gani. Hiyo ni ya JKT Tanzania. Huyu ni Pape Thiaw, kocha wa Senegal, ameandika andiko refu, lakini kubwa tunaweza tukasimamia hapo paragrafu hiyo ya tatu, bila shaka akiwa anaomba radhi katika yale ambayo yalitokea katika mchezo wa fainali ya AFCON 2025. Yeye ndo alionesha ile ishara Rudi hivi akiwaambia mashabiki, yaani na wachezaji.
Mimi kwa nategemea hapa Mufti utaniomba kama kawaida yako, naomba nisome na hii paragrafu yote nzima.
Kwa muda uliosalia ningeweza kusoma, lakini kwa muda uliosalia kama unaniruhusu nena.
Kutokana na muda. Okay. Hapana.
Unaniruhusu?
Mwamba kabisa.
Lakini yes, katika hiyo aya ya 3 hapo kwa kiasi kikubwa anaomba radhi kwa yale yaliyotokea, akizungumzia kwa wale ambao wanajua mchezo wa soka kile kilichomkuta siku ile, wanasema wanaweza wakaelewa kwa urahisi kwamba nini kilimsukuma kuwahamasisha wachezaji wake watoke katika pichi na kurejea katika vyumba vya kubadilishia nguo pale. Kama unakumbuka kwamba wachezaji wa Senegal walitoka pale dakika za mwisho kabisa zile za nyongeza fainali. Twende katika posti ya mwisho kabisa. Huyu ni IShowSpeed. Ni YouTuber maarufu sana duniani. Na amekuwa katika ziara ya Afrika, ametembea nchi kadhaa, lakini alipita pale Senegal pia. Sasa hapa alikuwa na, hebu tusikie kidogo tu kwa uchache.
Is that a Messi shirt? Messi shirt? You a Messi fan?
Manchester United.
No, Lionel Messi.
No.
Messi or Ronaldo?
Ronaldo.
What about you, Messi or Ronaldo?
Ronaldo.
Me ask me.
Messi or Ronaldo?
Sadio Mane. Wallahi.
Tena huyu bwana wa mwisho kama sio kama ungemsikia vizuri anasema wallahi sio tu Sadio Mane wallahi. Lakini kikubwa huyu bwana ni shabiki mkubwa wa Ronaldo, IShowSpeed.
Okay.
Na hapa alikuwa anataka kujua yule bwana mdogo amevaa jezi ya Messi kwa namna inavyoonekana ile ni Inter Miami, si ndio?
Kwa sababu ni Inter Miami.
Sasa amevaa jezi ya Messi na kutaka kujua ni shabiki wa Messi, bwana mdogo akasema hivi.
IShowSpeed hataki kumuuliza, akamwambia niulize na mimi. Messi, Ronaldo, Sadio Mane.
Na majibu yake anajibu. Sadio Mane, wallahi Sadio Mane. Lakini kikubwa ndio hayo ambayo ziara ya huyo IShowSpeed katika nchi mbalimbali za Afrika, na hapo alikuwepo Senegal akichagiza safari yake.
Umenikumbusha mbali sana.
Naam.
Kuna mtu mmoja akasema, wewe Mwarabu? Wallahi mimi Mwarabu.
Waweza kama Mwarabu wewe.
Mpaka wapie.
Mwarabu akuapia.
Wewe Mwarabu mpaka kuapia.
Mpaka wapie kuna shida.
Hapo akasema aliyenichilimisha anichilimue.
Kuna jambo. Bwana unaniruhusu niondoke?
Siwezi kuruhusu bwana.
Basi vizuri.
Hebu funga bwana tuondoke bwana.
Mimi
Funga wakati ukimaliza afu tunatembea zetu tunaondoka.
Basi vizuri. Ya, shukrani za dhati kabisa kwa mtazamaji wa kipindi cha Viwanjani kupitia Azam Sports 1 HD. Ulikuwa na kaka Saidi ama Saidi Msumi tangu saa 3 mpaka sasa saa 6. Alianza na wachambuzi Kinga Mkono na Rashid Hamis the Heavyweight Pandit aliyerejea leo hii, lakini pia baadaye akaungana na Sherifu Bayona na Michael Hiera na mimi Ali Bakari maarufu Mufti nikaja hapa kuchagiza katika segment hii hapa ya Zilizobamba. Watozi wetu leo hii alikuwa ni Gift Macha, huyu ni mtozi mwandamizi akisaidiwa na Rukaya binti Mbugita, lakini pia Mlege, hao ni waongoza matangazo na wengi ambao wamesababisha kuhakikisha ya kwamba kipindi cha Viwanjani kinakufikia leo hii. Ni Alhamis, kesho ni Ijumaa, tukutane tena saa 3 mpaka saa 6 insha Allah.
Wasema kwa sauti ya Ahmed Hassan, mambo na mamboe.
Mambo na mambo kwa kweli kabisa. Bana hatari sana.
Utondoti au?
Utondoke.